Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM wilaya Mafia amewataka vijana waliopatiwa mikopo ya asilimia 4 kufanya marejesho kwa wakati ili wanufaike na wengine. Ameyasema hayo akiwa kwenye ziara yake ya kutembelea na kukagua vikundi vya vijana vilivyonufaika na mikopo ya halmashauri ya wilaya Mafia.
Mwenyezi Mungu awape afya njema ili tuweze kujitengeneza kiuchumi, lakini pia tuweze kwa namna moja ama nyingine kuchangia walau kidogo ambacho tunajaliwa katika uzalishaji wetu katika halmashauri yetu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa sababu kama mlivyoeleza, katika kipato ambacho mnakipata basi mnapeleka marejesho, lakini kuongeza upendo miongoni mwenu na baina yenu pamoja na mashirikiano. Kwa sababu mnaposhirikiana, ni imani yangu kwamba ndivyo ambavyo kazi zitaenda vizuri. Mkionyesha upendo mambo yataenda vizuri kabisa, na mwisho wa siku malengo yenu yataweza kutimia. Lengo ni kuweza kufahamu namna gani ambavyo mnaweza kuendesha shughuli zenu, lakini pia tumekuja kuweza kujua labda ni changamoto gani ambazo mnapambana nazo, mnakutana nazo katika utekelezaji wa majukumu yenu kama vile ambavyo mmetuelekeza, na sisi tuseme tu basi tumeyachukua, na kwa kila idara ambayo inahusika kwa namna moja ama nyingine tutaenda kuzungumza nazo kuwafikishia ili kuweza kuona namna gani tunaweza tukazitatua hizi changamoto sote kwa pamoja. Kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunafanya kazi tukiwa tunaimarisha chama chetu, chama ambacho kinatekeleza ilani yake ya 2020 2025 chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunaona ni kwa namna gani mwanamama huyu anavyopambana usiku na mchana ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa linaendelea vizuri. Na sisi kama vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, anasisitiza sana katika swala zima la utoaji wa asilimia 4 unaotokana na makusanyo ya ndani ya halmashauri yetu ambayo ninyi kimsingi mmeweza kunufaika nayo. Sasa basi niweze kutoa rai muweze kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuendelea kuyasemea yale mazuri yote yanayofanywa na chama chetu, lakini kesho kutwa tunaenda katika uchaguzi, basi tumuunge mkono kwa asilimia 100, kwa sababu sisi tunaamini kwamba hakuna chama kingine ambacho kinaweza kikatuendeleza mbele zaidi isipokuwa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama.
Miongoni mwa vikundi vilivyobahatika kutembelewa ni kikundi cha Mwafaka kilichopo kijiji cha Jimbo, ambao wamenufaika na shilingi milioni 22 walionunulia mashine ya kuvunja kokoto hapa. Baadhi ya vijana wameeleza awali walikuwa wakivunja kokoto kwa nyundo na sasa wanatumia mashine hiyo, lakini pia wameeleza jinsi wanavyonufaika na kuendeleza kikundi chao hiko na kuwaomba na vijana wengine waweze kujinyanyua kiuchumi. Lakini pia wameeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili hasa kukosekana kwa huduma ya umeme na maji katika sehemu yao ya kazi.
Tulikuwa tunaona ule usumbufu, mzigo hadi ukafikia kwa muda wa kuuza nachukua muda mwingi, lakini tukaamua kwa kuwa kuna ile asilimia 4 ya vijana, tukaamua tuishughulikie, tuanze kukopa. Tukasajili kikundi, tukafungua akaunti, tukawa tunahifadhi pesa zetu kule. Kwa hiyo tukakizi vigezo vile vinavyotakiwa na tukaanza mchakato wa kuomba mkopo na tukafanikiwa, tukapata. Tumepata shilingi milioni 22. Tuliomba milioni 29, lakini pesa tuliopatiwa ni shilingi milioni 22. Na faida zake tunafaidika nazo, tunakuwa hatuna pressure sana katika ule ufanyaji wa kazi. Hata kama mtu akiweka oda yake anataka gari tano, basi sisi siku moja tu zile gari tano tunamkamilishia.
Gari tano siku moja oye.
Tunakuwa ile hatuna pressure. Hata kama leo hapa ukija wewe hamna kokoto hata moja, ukituambia nataka gari ngapi? Tano, tukwambia njoo kesho jioni. Ukija kesho jioni gari zako tano zote zipo. Na bidhaa zetu, changamoto tunaipata sasa hivi katika labda kuuza. Kuuza sisi moja kwa moja hatujapata ile tenda moja kwa moja. Kwa mfano tuchukulie labda inajengwa shule fulani, kwamba ile shule yote tukaichukua sisi pale kokoto tupeleke sisi tu. Sisi bado hatujapata fursa hiyo, na tunaomba hiyo fursa tupewe na sisi tuipate. Sasa nyinyi kama wageni mmekuja kututembelea hapa, tunaomba mupaze sauti kule kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi, na sisi tupatiwe angalau jengo moja, shule angalau moja tufukuzie, tuanze kwenda hatua kubwa katika kulipa mkopo, ili mradi na wenzetu wengine waweze kufaidika. Kuhusu kufaidika faida Unajua wakati unafanya unalima kwanza pale huwezi kuiona faida kwa wingi, faida utaiona wakati wa mavuno. Kwa hiyo sisi sasa hivi kwanza lengo letu kubwa kwanza plani A kumaliza mkopo kwa muda kwanza. Maana tukisha kumaliza mkopo kwa muda, kile tunachokupeleka kule hata kama milioni 2 hata kama milioni 3. Kila mwezi itakuwa ile pesa tunaganya sisi wenyewe. Natoa wito tu katika hii 4% ya vijana, na wao wajitokeze, waangalie kitu gani wanaweza kufaidika nacho, waweze kubuni huo mradi na wao waende wakakope, mradi wajikwamue, wasogee mbele, wasiogope. Kweli natishwa, vitisho vipo vingi, utaambiwa mtafungwa, mtafanya hivi, mtafanya hivi, lakini mimi naamini serikali haiwezi kumfunga kijana wake, isipokuwa tu tuende vile vizuri na vitakikana, basi tutakwenda vizuri. Na changamoto nyingineyo kubwa ambayo inatukabili ni umeme, kwa sababu tunatumia ni mafuta. Mafuta sasa hivi yamepanda bei, kwa hiyo changamoto yetu tulikuwa tunahitaji umeme, tena tunahitaji kweli kweli kabisa umeme ufike. Maana umeme ukifika tu uzalishaji utakuwa unaenda faster faster na utakuwa gharama kidogo inapungua tena kwa sana. Changamoto nyinginewe maji. Sehemu yote wanaoishi binadamu ni lazima yawepo maji. Maana hapa tuna choo kinatumia maji na kuna sisi wenyewe binadamu tunahitaji maji. Maji tunafuata umbali sasa hivi takribani kilomita 3, maana tunaenda kule jimbo mjini kabisa kule kufuata maji.
Janat Naim, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Mafia, amewataka vijana kutumia vyema fursa ya mikopo walioipata pamoja na kuziomba taasisi za RUWASA na TANESCO kuwafikishia huduma vijana hao ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi zaidi.
Kuongezea kipato chao. Maana yake wao wapo watano, lakini wameajiri watu zaidi ya watano katika sehemu hii ambao wanafanyia kazi. Lakini pia nitoe rai kwa vijana wengine kwamba wajiunge vikundi vyao vya vijana kuja kupata mikopo ili waweze kujiwezesha au kujikwamua kiuchumi. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali sana vijana katika kufanyaje, katika kuwainua kiuchumi. Tunajua sio vijana wote ambao wanaweza wakapata ajira, wanaweza wakafanya. Ndio maana kuna haya madawati ya kuwawezesha wao kiuchumi. Ndio maana kuna hii 10% ya vijana au 4% ya vijana ya mikopo ambayo inatokana katika halmashauri ya Mafia au halmashauri zote wilayani. Lakini pia tumefika hapa katika kikundi cha Mwafaka Jimbo, tumejionea jinsi wanavyochakata hizi mawe yao. Tunawahimiza na tunaendelea kuwahimiza kwamba watumie kinga ya kujiziba kwa afya zao, kwa sababu afya ni muhimu sana. Vumbi zinazotoka hapa zinaweza tukaathiri mapafu yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza kama idara, kama halmashauri chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mafia, waendelee kujikinga na afya zao. Halmashauri ya wilaya Mafia kupitia idara ya maendeleo ya jamii tunatoa wito kwa taasisi zinazohusika na masuala ya umeme, maji, tuje kuwainua hawa vijana wetu, maanake wanapata shida, wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Tunaomba muje mufike hapa Mwafaka Jimbo, tuje kuona hawa vijana wanavyojitolea kufanya kazi kwa juhudi zaidi, lakini wanapata changamoto hizo mbili, changamoto ya umeme na maji pia, kwa sababu sehemu ya watu lazima kuhitajike kuwa na maji na umeme unapata kuwarahisishia kufanya kazi zao kwa kiurahisi, kwa sababu sasa hivi wanatumia mafuta, yani na mafuta sasa hivi yamepanda bei. Kwa hiyo wanatumia lita 2 takriban kwa tani 2 au kwa tani 1. Kwa hiyo hii ambayo ina kipato wanachokipata wanakitumia zaidi kufanya marejesho na kununua mafuta.
Kutoka kijiji cha Jimbo, Kiswani Mafia, Hadija Waziri, na hii ni Haswa TV.